Nakwenda kwa Bi Kipande mara moja kumwaga, kesho asubuhi naondoka.
Usiku huu hapana. Nenda kesho asubuhi.
Mama,
Kijiji hiki ni hatari sana, usione kusalimiana na watu mchana.
mimi nakwenda nione nini kitatokea.
Na mimi namsindikiza.
Na wewe tulia, utafanya nini ukimsindikiza huyu?
Ondoa hofu. Mimi nakwenda narudi muda si mrefu.
Haya.
Nimekuta watu watatu wanakula na imani yule ndiye Kigalu.
Sawa sawa, ndio mwenyewe. Ikibidi kukesha lazima tukeshe, tummalize akiwa peke yake.
Sio lazima mheshimiwa, inawezekana tukamkosa. Kama huwezi kazi tuachie wenyewe.
Wewe mjini unaishi wapi?
Naishi Mwenge.
Nimesikia kuzuri.
Inaelekea wanaenda kwa Bi Kipande.
Tutasubiri hapa hapa.
Joa, unanifanya mimi wa kutoka Nyarugusu 2 milioni unayeyuka nazo kama barafu. Joa, afadhali uwe barafu kweli, kwani nini sitoacha kukutafuta usiku na mchana, siku nikikukamata ndio mapenzi yetu yatakuwa hadharani.
Odi.
Nani tena?
Tulia.
Unapata nini usiku wote huu?
Nimekuletea mgeni wako.
Feti, kafungue mlango. Kigalu. Karibu mwanangu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba. Shikamoo.
Karibuni. Marahaba, karibuni.
Asante.
Ngoja. Karibu sana mwanangu.
Asante.
Feti, nasikia umepata kazi nzuri huko mjini eti eh?
Kazi apate wapi? Kuna kazi gani ya kidato cha pili? Hmm? Ulimbukeni tu na umsumbua huyu hapa.
Nini kinakusumbua?
Mbavu, kiuno na hata kifua, lakini hata hivyo siwezi kutembea vizuri.
Sema tu umebakwa, unaficha ficha nini hapa?
Mama, mama, mama.
Acha umbea wako huo. Nga. Niasikie na ufukunyuku wako.
Feti mdogo wangu, ilikuwaje mpaka ukabakwa?
Alikuja Bi Mkola akatuongopea mimi na mazoea mjini kuna kazi nyingi, lakini mwisho wa siku
Bi Mkola ndo nani?
Mamake mdogo.
Mamangu mdogo hana tabia nzuri. Namjua tabia zake. Bi Kipande, ilikuwaje kumruhusu mtoto aende kwa mtu usiyomjua vizuri? Umefanya makosa makubwa. Hata kama ni kazi, utakuwa ujue kazi gani anakwenda kufanya, ili ujue mkataba wa mshahara wake na sehemu anakwenda kuishi. Vinginevyo ungeweza kumpoteza binti yako.
Lakini sikumruhusu aende. Yeye mwenyewe tu na ukaidi wake. Nilijitahidi kumzuia, akasema oh, nimekuwa.
ninaondoka sasa.
Nimekwambia sitaki uondoke. Mbona usikii?
Mama, mimi nishakuwa mkubwa sasa. Ninaelewa ninachokifanya. Huwezi kunipangia maisha yangu. Nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini na mimi sitaki kufa kwenye umaskini.
Mwanangu, umri sio tatizo. Mawazo yako bado ni machanga kuanza kutafuta utajiri. Utajiri hauji kwa maamuzi ya pupa kama hivi. Pupa yako hiyo itakupapua.
Mama, umezoea kuniona hapa kama miogo shambani. Nikipata kazi mjini nitakuwa maana tu.
Nakutakia maisha mema, na ukirudi usiniletee zawadi. Sasa sijui umekuwa nini?
Huyu bado hajajitambua. Umri kama huu wanakuwa na vishawishi vingi na tamaa za haraka. Bado anahitaji mwongozo wako. Vinginevyo anaweza kaenda kutumikishwa kingono hata kuuawa.
Feti, unayasikia hayo?
Ndiyo mama.
Nimekuja kukuaga. Kesho asubuhi na mapema narudi mjini.
Eh? Mbona haraka sana? Ina maana usiku mmoja unatosha kweli kuongea na mama yako?
Unatosha. Nawahi kazini.
Kweli watoto wa kiume nyie mna roho ngumu sana, maana umekuja kama ndoto, hatukutegemea. Wewe mbona unapenda kucheka cheka? Unacheka nini?
Basi nitalala hapa hapa.
Utalalaje hapa? Wewe umemleta mgeni, inabidi umrudishe mgeni wetu.
Sawa, tutakwenda kulala wote.
Haiwezekani. Haya, mimi nakwenda. Siku mwema.
Haya baba, karibuni tena.
Ah, sawa. Ah, Feti, ugua pole.
Aya, asante.
Ah.
Kumbe kesho unaondoka. Mguu wako mguu wangu, tunaenda kesho wote mjini.
He. Nisikilize. Wewe rudi kalale pale. Mimi kesho naondoka mchana. Sawa?
Kweli? Nitakukuta.
Utanikuta, enda kalale. Sawa?
Haya.
Ah, siku mwema.
Haya.
Unatishia maisha. Sasa tangulia haya hela sisi tunafuata. Tulijua leo tunawamaliza hapa hapa.
Leo pesa zitatokea puani.
Maliza.
Nani?
Mimi.
Pesa itatokea puani leo. Leo pesa itatokea puani. Ilikuwaje Kigalu?
Nimevamiwa ila nimemtambua mtendaji akiwa mmoja wapo.
Ah, unaona mwanangu, nilisema mimi mchana wale wanajivisha sura ya kondoo, lakini usiku ni mambwa mwitu.
Najua hivi hii ni vita isiyokuwa na mwisho. Ila kunijeruhi kwao hakutuzuia kutetea haki za wengine. Ila wamenipa mbinu mpya. Najua vita sio lile mama.
Unaona sasa mwanangu, jamani, itabu gani na hospitali hapa za shida. Haya, twende nikakuwekee maji ya moto.
Mama, mama ache. Acha nenda kapumzike.
Jamani.
Acha.
Mlikuwa mnatafuta nini?
Sisi mwenyekiti ametutuma kuja kuchukua Janja na wenzake.
Kwa nini nimekuja usiku huu?
Yeye mwenyewe tu ile anakuja kutupa pesa.
Sasa Janja hamjampata, pesa hamtopata. Sijui nini mnataka kupata.
Ninaona mnisamehe tu.
Je, ungefanikiwa kuwapata, wewe ungetupa nini sisi?
Acha laze bakora barabara huyu.
Haya, lala chini.
Angalia mheshimiwa mwenyekiti, aibu gani hii? Sijui umefumaniwa wapi. Natamani iwe asubuhi nijue umefumaniwa na mke wa nani. Nilikwambia kifo chako kiko pua na mdomo, na mimi umeniweka nafasi gani?
Wazee wangu, hii ni vita. Lazima tushinde. Mshikamano ndio njia pekee. Watatumia nguvu nyingi, sisi tutatumia busara nyingi. Sawa jamani?
Sawa.
Mzee Mbizo, tuondoke wote mjini kwa kukabidhi kwa wanaohusika na matatizo yetu. Gharama zote zitakuwa zangu mpaka mwisho.
Safi sana. Tunashukuru. Ni vizuri tumalize mambo haya, tuendelee na mengine.
Sawa. Na nitashughulikia swala hili kwa haraka sana. Kila kitu kitakuwa sawa.
Asante. Jengine nilikuwa naomba nikimpata Jose aje kukaa kwako.
Sawa, lakini baada ya miezi mitatu.
Wakati huo nitakuwa nimejaa tele sebleni kwako. Sijui kama nitaviweza visa vya Jose.
Mzee Mbizo? Naam. Tuondoke.
Safari njema bwana.
Asante. Waangalie wale watu wasije wakawatoroka.
Karibuni, mna shida gani?
Bwana Mabele yupo? Bosi, mtu gani atuwekea ndani mapokezi hapo bwana? Yaani mtu hana nidhamu, mtu naingia na sonya sonya tu bila sababu yoyote.
Hapa tatizo yenu mimi siyawezi. Mtamalizana nyinyi wenyewe.
Ah, no, sio Jocelyn. Kuna demu nimemkuta pale mapokezi. Yaani yupo yupo tu hata hajielewi.
Hata huyo. Mdogo wangu sikuwezi.
Tusipoteze muda. Mimi hapa nimefuata pesa. Bila pesa hapa sitoki.
Pesa sijapata. Hazipo.
Na sasa nifanyaje?
Kakope, kaibe, fanya vyovyote vile unavyojua wewe, mradi mimi hapa niondoke na pesa.
Mchakato wa kuidhinisha pesa unaendelea. Nipeni siku 3 utakuwa tayari.
Mchakato ndio nini we mzee? Afu neno mchakato imekuwa ni neno ambalo unapenda sana kukimbilia kujificha ndani ya neno la mchakato. Sikiliza mzee, nataka ufahamu. Pesa zangu hazina mchakato. Hapa nahitaji pesa.
Na hayo mambo ndio nakutana nayo kila siku kutoka kwa ujamaa. Sasa nikaona bora tu nimlete kwako tujue kipi kinaendelea. Maana mwenyewe pia sielewi.
Sawa Lucas, lakini malipo yamesitishwa kutokana na kutokufikia viwango vilivyoidhinishwa. Na yote hayo wewe ndio umesababisha.
Sasa kuna kwenda bosi sio kuzuri bwana. Tusianze kuongea vitu vingine bure ambavyo sio vizuri mbele ya mgeni.
Sema tu, sema. Kwa sababu haiwezekani pesa zote hizi tulizotumia majengo bado yabaki msingi tu. Tunaelewekaje? Tunaelewekaje?
Sasa bosi, wewe sijakupa milioni 120 wewe. Na hiyo zote ni pesa za kazi na hujafanya chochote. Sasa unategemea hizi pesa chache nibaki nazo mimi nifanye nini?
Acha, acha.
Au unataka tuanze?
Acha, acha.
Sikiliza Mr. Mabere. Naomba hizo pesa utoe mfukoni kwako. Tumalizane kwa njia ya amani.
Pesa zipo. Nipeni masaa mawili. Nitapigia simu uje kuchukua pesa.
Sikupi hata nusu saa. Hizo pesa naomba uniletee na uje na invoice.
Na wewe uje na risiti.
Mimi nitapambana naye Lugendo kwa nyongeza. Aniue mimi kwanza, sio mwanangu.
Chachu imeshachachuka. Sasa hivi silaha zote ni mbele kwa mbele, hakuna kurudi nyuma mpaka haki yetu imepatikana.
Hamuoni sasa kama damu itamwagika? Kwa nini msitishe mkutano wa kijiji kujadili hili?
Tulishawaambia siku za nyuma, lakini waheshimiwa wetu sio wasikivu, walikataa. Wameshafanya haya yawe masilahi kwao. Sasa sisi tufanye nini?
Upanga kwa upanga.
Unayaga magari kwani hutaki kurudi tena mjini?
Wewe
Ilikuwaje tena?
unataka kumuua mwanangu eh?
Maminga wamezidi hao. Waoneshe.
Nakuuliza, mnataka kumuua mwanangu? Sasa mmegusa waya za umeme. Naanza na wewe, hunisumbui.
Wamezidi hao Mama Minza, waonyeshe. Waoneshe.
Nenda kamwambia Lugendo ameshindwa.
Mashamba watatoa.
Sasa zamu yangu.
Umezoea kuchukua mashamba ya watu. Yarudi hayo.
Wewe binti, siku nyingine uwe na adabu, la sivyo nitakukata makofi kisawasawa. Pumbavu. Ujinga.
Boss, nimemkuta.
Bosi gani? Watu wote wametoka hapa.
Na wewe ni nani?
Ni mtu
Katika ofisi hii wewe ni nani?
hapa, tusijuane. Tujuane viwanja.
Na kufahamu ndio maana nashangaa kuona hapa. Sasa unafanya nini?
Ni mfanyakazi wa hapa.
Haiwezekani. Na uchangudoa nao umemwachia nani?
Ninao hapa hapa. Kwani kufanya kazi mbili vibaya? Ni night shift. Upo.
Habari yako shemeji?
Salama, Mshem nimemkuta.
Amesimamishwa kazi.